Ndiyo inayoweza kupeana uhai, ina nguvu ya kupeana uhai. Praise the Lord. Only the word of God. Sitaki kuchukua muda mwingi, nataka niharakishe kwa maana naona tuna scripture nyingi tunafaa kusoma na sina muda mwingi. Lakini ningeweza tuweze kuangalia mambo kadhaa, tuangalie ya kwamba neno la Mungu huwa linatokana na the breath of God. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuingia katika 2 Timothy 3:16 kwa uharaka. Inasema ya kwamba all scripture is inspired by God and is useful to teach us which is true and to make us realize what is wrong in our lives. It corrects us when we are wrong and teaches us to do what is right. Praise the Lord. Sijui kama kuna mtu anaye scripture ambayo inasema the scriptures are the breath of God. Kuna mtu akona kunayo tafsiri ambayo inasema hivyo ya kwamba all scriptures are the breath of God. Yako inasemaje, Moses? Mani itafute kwa uharaka.
Biblia yangu inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
Ya, hiyo ndio niliyokuwa natafuta. Tusome kwa hiyo verse 16.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Amen. Ya kwamba kila andiko ambalo ni pumzi ya Mungu, praise the Lord, lafaa kwa mwanadamu. Praise the Lord. Na tukirudi pale nyuma ambapo tumetoka kusoma katika John 6:63, Yesu akawaambia maneno ninayowaambia ni roho. Praise the Lord. Na yatawapa ninyi uzima. Kisha hapa tunaambiwa ya kwamba kila neno ambalo ni pumzi ya Mungu, praise the Lord, linafaa, it is useful to teach us what is true. Linafaa kutufundisha yaliyo kweli and to make us realize what is wrong in our life, na tujue makosa yetu, tujue mienendo yetu. Praise the Lord. So wapendwa, in another way tunaweza tumia neno la Mungu kama kipimo cha kujipima sisi. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba to make us to know, to realize what is wrong in our life. So ni kumaanisha ya kwamba ikiwa hatuna neno la Mungu ambalo lina pumzi ya Mungu, hatuwezi kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu it makes us to realize what is wrong with our life. Bwana Yesu asifiwe. Na inazidi na kusema ya kwamba it correct us when we are wrong and teach us to do what is right. Praise the Lord. 17 inasema God uses it to prepare and equip his people to do every good work. Bwana Yesu asifiwe. So ni neno linatengeneza mtu to become productive. Bwana Yesu asifiwe. So ikiwa wewe utakuwa hapa umeokoka, Bwana Yesu asifiwe, na hauna neno, hauhudumiwi na neno, praise the Lord. Na Mungu anasema hapa ya kwamba anatumia neno kutengeneza mwanadamu ili akaifanye kazi yake nzuri. Praise the Lord. How can you do this good work? Praise the Lord. Neno la Mungu ndilo jikoni lake. Bwana Yesu asifiwe, la kupika watu wake. Praise the Lord. Neno la Mungu ni kioo cha wewe kujiangalia. Praise the Lord. Ni la kukuonya, to correct you. Praise the Lord.
Na if you don't have word of God, utakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Tusemezane, maana hii ni Bible study. Naweza kukuuliza maswali na ukajibu. Itakuwaje? Praise the Lord. Kama hauna neno, utakuja nini? Utakuja kufanyika nini? Juu neno ndilo litakufanya ukuwe mtu atakayefanya kazi nzuri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And tumefundishwa na our reverend hapa siku mingi ya kwamba every man created to serve another. Praise the Lord, and to serve God. So through serving God you will serve another one. Praise the Lord. Unajua ya kwamba kuna mtu anayeomba na maombi anayoomba, kile anachoomba hakitatoka mbinguni kianguke. Praise the Lord. Mungu atatumia mtumishi wake kukileta kwake. Praise the Lord. So wapendwa, ikiwa wewe hauko tayari kufanya kazi ya Mungu, mwenzako atasaidika aje? Praise the Lord. Kwa sababu Mungu atakutumia wewe ukifanya kazi yake kwa huyo mwenzako, utatumika aje? Haleluya. Si huwa tunafundishwa na tunaambiwa we are here to serve each other. How will you serve? Cha tuweze kuondoka hapo. Nataka tuweze kuingia katika Psalms, tuone pia nafasi nyingine ya neno la Mungu. Tasoma Psalms 119 verse 105. Inasema ya kwamba your word is a lamp to guide my feet and the light for my path. Praise the Lord. The word of God is the lamp to guide the feet of human. Bwana Yesu asifiwe. And is to do what? And a light for my path. Ni taa ya njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni mwanga wa kumulikia miguu yangu na pia ni taa ya njia yangu. Praise the Lord. So wapendwa, when you are walking in the darkness, praise the Lord, unaweza kuumia, unaweza kupatana na vitu vingi. Praise the Lord. Unajua siku moja nikaweza kuwa kwetu nyumbani kumepikwa nyama. Nilikuwa kijana mdogo. Na mimi nikajua hii nyama imebaki, hailali. Nikaamuka usiku. Mimi nikatafuta nyama, sitaki kuwakisha taa kwa sababu nisijulikane ninatafuta nyama. Na nilipoenda pahali pale nikakuta nimeguza nyama zimenimwagikia na sufuria. Praise the Lord. Nikawa sasa ni sufuria zimesikika zimeanguka kukutwa. Niko hapa nyama zimenimwagikia. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, wakati ambapo uko katika giza hauwezi ona. You don't know where you are going. Haujui mahali unaenda, haujui unakanyanga nini. Praise the Lord. Only the word of God inaweza kukuelekeza. Ukiweza, hatutaweza kuingia kwa undani hapo kwa taa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kifupi tunaelezwa ya kwamba neno la Mungu ndilo linaloweza kutuelekeza kwa njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. If the word of God inasema ya kwamba usitende hivi, tenda vile linasema. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuwa ya kwamba njia yako iko na mwanga, na utakuta ya kwamba hapo mahali tunaambiwa ya kwamba is the lamp of your feet, ni ya kwamba usifanye hivi na unakosa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa ya kwamba wewe umemulikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine takalolipata kwa neno la Mungu ni ya kwamba the word of God can save you. Bwana Yesu asifiwe. Linaweza kukuokoa. Tuingie katika James 1, Yakobo 1, tasoma mstari wa 21. Biblia inasema ya kwamba so get rid of the filth and evil in your life and humbly accept the word God has planted in your heart, for it has power to save you and your soul. Praise the Lord. Kwa Kiswahili inasema aje hiyo verse 21?
Your soul. Bwana Yesu asifiwe. Na inasema ya kwamba but don't just listen to God's word, you must do what it is saying. Otherwise you are only fooling yourself if you don't do what the word says. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, ni kusikiza neno la Mungu ili lipate kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na litakuokoa ukifanya nini? Ukifanya vile ambavyo linavyosema. Praise the Lord. So you have to do the word of God. Mungu atusaidie tukue watenda neno lake. Na jambo lingine ni ya kwamba faith comes from the word of God. Tunaweza kupata imani katika neno la Mungu. Taingia katika Romans 10 verse 17. Biblia inasema ya kwamba so faith come from hearing, that is hearing the good news about Christ. But I ask, have the people of Israel actually heard the message? Yes, they have. The message has gone through out the earth and the word to all the world. But I ask, did the people of Israel really understand? Yes, they did. For even in the time of Moses, God said, I will lose your jealousy through people who are not even a nation. I will provoke your anger through the foolish Gentile. And later Isaiah spoke boldly for God, saying, I was found by people who were not looking for me. I showed myself to those who were not asking for me. But regarding Israel, God said, all days along I opened my arms to them, but they were disobedient and rebellious. Praise the Lord. Naona ya kwamba faith comes from hearing the word of God. Na tukaweza kuelezewa pale, je, wana wa Israeli waliweza kunenewa neno? Bwana Yesu asifiwe. Na tukaambiwa ndio waliweza kunenewa, kwa maana neno lilinenwa dunia mzima. Bwana Yesu asifiwe. Tukaulizwa, je, wali understand hilo neno? Bwana Yesu asifiwe. Na tukaweza kuambiwa, lakini tukaambiwa kila mara ambapo Bwana alinena kwao, praise the Lord, walikuwa disobedient, hawakuobey, hawakutii lile neno. Praise the Lord. Na ndiyo maana imani yao ilikuwa ndogo, imani yao ilikuwa haba. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa hawatii neno la Mungu, hawaliheshimu hata wanapolisikia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma wakati mwingi ambao waliadhibiwa, ambao waliachiliwa kwa maadui zao, Bwana Yesu asifiwe, ni wakati ambao walikosa kutii neno la Bwana, na wakati ambao waliokolewa kwa ushindi mkubwa, praise the Lord, ni wakati ambao walisikia neno la Bwana. Praise the Lord. Mapendwa, neno la Bwana ndilo linaloleta imani, nayo imani inatupatia ushindi. Praise the Lord. Katika hii safari na hii mwenendo ambao tunaenda wa wokovu, praise the Lord, hauwezi shinda bila imani. Praise the Lord. Na imani itatoka wapi? Biblia inasema ya kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana ila yanatarajiwa. Praise the Lord. Where faith come from? Faith come from the word of God. Praise the Lord. If you want the word of God and you obey and you do the word of God, praise the Lord, you have faith in your heart, and if you have faith, you will win. Praise the Lord. Wapendwa, hii ni safari ambayo inahitajika imani, imani inayotoka kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu atupe uwezo wa kuweza kutii neno lake na ili tukaweze kupata imani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, healing and deliverance come from the word of God. Uponyaji na Ukombozi. Tutaweza kuingia katika kitabu cha Psalms 107. Psalms 107 verse 20. Biblia inasema ya kwamba he sent out his word and healed me, snatching them from the door of death. Praise the Lord. Hebu nisomee kwa hiyo translation yako, Moses.
Zaburi 107 mstari wake wa 20. Kwa neno lake aliwaponya, akawaokoa wasiangamie.
Akawaokoa wasiangamie. Praise the Lord. Aliwaponya na akawaokoa wasiangamie. Praise the Lord. So wapendwa, tunaona hapa uponyaji ulitoka kwa neno la Mungu. Praise the Lord. Na wokovu ulitoka kwa neno la Mungu. Praise the Lord. Wakaweza kuescape death na wakaweza kuescape na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, ikiwa unataka uponyaji unaweza kupata kutoka kwa neno la Mungu, na ikiwa pia unataka kukombolewa unaweza kupata kutoka kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine ili tukaweze kumalizia, ni ya kwamba to us the word of God is power. Kwetu sisi ambao tumeokoka, neno la Mungu ni nguvu. Tutaingia katika kitabu cha First Corinthians, tasoma chapter number 1 and verse 18. Biblia inasema ya kwamba the message of the cross is foolish to those who are headed for destruction, but we who are being saved know it is the very power of God. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba neno la Mungu kwa hawa watu wasiomwamini, praise the Lord, ni bure, haliwasaidii kitu. Praise the Lord, ni distraction. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa ya kwamba kwetu sisi tuliookolewa, neno la Mungu is the power of God. Praise the Lord. Wapendwa, ni nini hiyo ambayo imekukalia? Ni nini hiyo ambayo imekutesa kwa muda mrefu? Praise the Lord. Umeomba, umefunga, praise the Lord, mambo haibadiliki. Nataka kukuambia the power of God is hidden in his word. Praise the Lord. What the word of God say about you, what the word of God say concerning your life. Praise the Lord. Seek the word of God. Tafuta neno la Bwana linalonena juu ya maisha yako. Praise the Lord. Na ninataka kukuhakikishia ya kwamba through the word of God you have the power of the Lord. Praise the Lord. Through the word of God you receive your salvation. Through the word of God you receive your deliverance in the mighty name of Jesus. Wapendwa, situliamini neno. Wapendwa, situlishike neno, situsome neno. Praise the Lord. Every word that is breath of God, praise the Lord, it is useful to you in the mighty name of Jesus. Unaweza kukemea adui kwa neno tu katika jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako, unaweza kuondoa limitations za adui katika maisha yako kwa neno tu la Mungu katika jina la Yesu. Unajua kitu moja, wakati ambapo Yeremia aliweza kutumwa na Mungu na akawa amesema ya kwamba mimi ni kijana mdogo, mimi siwezi, I am young,